Hello, hello my people, how are you? What's up my guys? So guys, hey, leo ni ile siku. So jana usiku Waiguru wangu akaniambia tunaenda kutembea ama tunaenda safari. Mi naye ni nani? Sikuwa najua tunaenda safari ya wapi. Nikaambiwa nibebe blanketi na nguo za baridi. Nikabeba blanketi na masocks na majacket, nikabeba nikaweka kwa bag. Unaona, like sikuwa najua tunaenda wapi. Asubuhi ikafika, nikaamushwa. Mimi hapo tupike chai, tukunywe breakfast, yani tujipange kutoka, sijui bado tunaenda wapi. Mimi hapo niko kwa gari, nilikuwa naboeka nikisikiza ma nyimbo and then unajua venye hawa watu pack. Tulikuwa tumepack vitu kama zote. Nimeona tumebeba matent, tumebeba masufuria, tumebeba machakula. I'm like nini kinaendelea hapa na siambiwi. Nikapack, nikapack, tukapack. Karibu nyumba tumebeba yote, sijui tunaenda wapi. Tukaingia kwa gari, nikaingiza ma bags kwa gari, sijui tunaenda wapi, tukaanza safari. Niko tu kwa gari, nilikuwa na enjoy kuchukua videos, nilikuwa na enjoy yani kurecord, kukaa tu kwa gari, nalala naamuka, tu hatufiki. Tulitembea like, tuli drive like place ya like 4 hours. Yeah, 4 hours. Ni mbali, 4 hours. Naona hatufiki. So tulikuwa katikati mahali niliona magamia mingi na kondoo nyingi. Ndio nikauliza Waiguru, tunaenda wapi? Akaniambia tunaenda Kishagi. Kishagi sikuwa najua ni wapi. Kumbe Kishagi yao ni desert. Unaona venye wanakujanga kwa desert, by the way Kishagi ya Waarabu ni desert. Huku kwa desert unapatanga wamejenga kanyumba kamoja, wamejenga ka tent, like wamejenga tu kakitu kamoja kamoja, hiyo ndio inakuanga Kishagi yao. So mimi sikuwa najua tunaenda wapi, kumbe hiyo ndio Kishagi. Nikajiambia haya, mi Mkamba, wacha ni relax kwa gari. Wacha nitulie, wacha niache kupanic, tuende Kishagi. Nikatulia, tuende Kishagi sasa. Tulia tuende Kishagi. My friend, nilikuwa nangoja nilikuwa nadhani tunafika kwa Kishagi ya kama kwetu. Kishagi yenye unapata tu vitu mzuri mzuri. Kumbe guys, ile Kishagi yenye tunaenda imekauka hata kuliko kwenye tunaishi. Kishagi yenye tulikuwa tunaenda ilikuwa imekauka kuliko kwenye tulikuwa tunaishi. Tukakuja tukafika desert. Tukakuja tukafika kwa desert. Kidogo kidogo tukapika, mimi nikatoka nikaenda kutembea. We guys, kumbe huku kuna manyoka. Ushaipatana na nyoka Saudi Arabia? Mimi nasikianga watu mkisema Saudi kuna manyoka, Saudi kuna nini. Ndo nimeona nyoka leo for the first time ikitoka kwa utu tushimo, utu wenye mshaenda kwa desert mshaiona utu tushimo tunakuanga huku like kuna tu michanga tumejijenga, michanga imejijenga kiasi and then kuna tumiti tudogo tumegrow. Kumbe kuna kuanga na tunyoka. Sikuwa najua, nimejua leo. Patana na nyoka kwa desert, lakini alikuwa kanyoka kadogo wewe, hakuwa nyoka mkubwa. So nikarudi tena kwa nyumba mbio. But let me tell you guys, nilienjoy sana. Nimeenjoy sana, tuko kwa desert, hata sasa tuko kwa desert, but nilienjoy cause at least nimetoka for the first, nimetoka like ile kutoka ya kujienjoy, nimetoka for the first time. Siku zingine tunatokanga lakini haikuangi fun. So leo nimeenjoy, nimetembea, nimepelekwa road trip, nimeenda kipicnic hata kama si mimi nilikuwa naenda. So but guys, acheni niwaambie nimeenjoy. At least unajua sisi tunashindanga kwa nyumba. So ukipata kale kasiku kamoja unatolewa nje unatembezwa, so unashukuru tu Mungu. So at least for me I'm thankful nimeweza kutoka nje. Like nimeweza kutembea, nimeweza kupata ka fresh air. By the way, kwa desert kuna kuanga kusmart, kuna kuanga fun, kuna kuanga enjoyable, kuna kuanga place yenye mtu unaweza enda kurelax, wenye mnachokanga kwa hizo manyumba na makelele, ukifika kwa desert unaenda kuslide kwa mchanga ukipiganga duru, ukilianga, ukitoanga ma stress. Otherwise tulisema usivumilie mwajiri mtoxic. So hii life tu ni like life ya Saudi tu ni venye utaiweka. For me nimeenjoy and I thank God nimepata siku ya kutolewa nje. Lakini nawaambia guys, nimechoka. Unatokanga nje unafanya kazi hata karibu ujihurumie we mwenyewe, plus kubebwa na gari, hizo kuchoka zote. Anyway, ni kwa muda tu, si ndio? Yeah.